Wadau wa Kenya ni watu wazuri. So kulingana na story ya SAMMY KIOKO ya inahusisha Gavana Wavinya Ndeti
Which national government is funding me? Hii national government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa, huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu.
wa Machakos. So Wakenya wameingia hapo hivyo kwa DMs na comment section kwa social media handles zake. Unaona social media handles zake. Wamefanya ile kitu, yani kila msee anamwambia lipa deni ya Kioko, lipa deni ya Kioko, wewe lipa deni, wewe mtu yangu, unaona. So after SAMMY KIOKO ameenda ile show ya Oga Obinna, unaona Wakenya wengi sana wame sympathize na yeye. Kwanza ile part fulani yenye alikuwa analia mtu yangu. After hizo doni mob 19M, 19M youth man umeamua kusacrifice ufanye kitu fulani then ziende. But sasa hiyo love ya Wakenya ndio imenibamba. Unaona? So Wakenya wana demand, wanasema hawata stop hadi governor apeane do. Unaona? Alafu sijui mbona kumekuwa na suara suara kwa huyo governor. Mnakumbuka juzi juzi akienda kusalimia Ida Odinga akamkula blue tick, inaitwa blue tick ama grey. Lakini alimlapa. Unaona? Watu wangecheka ni venye tu watu walikanyagia tu juu maybe ako na nini cheo ya governor, unaona? But sasa kitu amefanya hiyo story imeharibu jina yake mbaya sana. Unaona, like haiko worth it msee. 19 million haiko worth jina kuharibika hiyo design na Wakenya wote across all the country mtu yangu. Unaona? 19M ni do kiasi kuharibu reputation kama governor. Unaona, ni do mingi kwa mtu wa kawaida. But kama governor kuharibu hiyo jina yote yenye maybe ulibuild for some years. Unaona hivyo hivyo ndio ishaharibika juu ukiangalia pale design wa Kenya wamejam ni deadly. Unaweza dhani ni crisis yenye ina affect the whole nation. Unaona? Kumbe ni SAMMY KIOKO. So Kenyans ni wasee wanaweza kusupport anytime ukiwa kwa ngori. So unaona Kenya hadi TZ ikiwa pabaya, Kenya inaingia pale TZ inajaribu kusafisha rada. Unaona? Uganda ikiwa pabaya, Kenya inaingia Uganda inasafisha rada. Sasa je, Machakos? Na Machakos iko Kenya sasa ndani. So Wakenya pia wataingia pale Machakos wasafishe rada. Unaona, until ule kijana apewe do zake juu ana deserve, ni yake, ako na legal papers. Sasa ngori ingekuwa ni ati angekuwa na legal papers. Maybe angekuwa yes ametoa hizo do lakini legal papers haziko. Sasa hapo ndo wangemuosha fiti. But saa hizi tuna hope SAMMY KIOKO atapata justice bwana. SAMMY KIOKO ni mtu ametutumbuiza mtu yangu. Kuanzia pale kwa nini? Ile kipindi ya kina Makokha ilikuwa inaitwaje? Hullabaloo Estate. Hullabaloo Estate, SAMMY KIOKO alikuwa one of the best actors. Unaona? Hullabaloo akakuja sasa content zake sasa za YouTube. Unaona, akapiga piga hapo hivyo, akapiga piga ingine inaitwa Men Can Lie. Unaona? Na episode kadhaa akazipiga. So SAMMY KIOKO ni mtu amekuwa industry na ako na fan base. Unaona, ako na fan base deadly. So the only thing yenye inafanyaga SAMMY KIOKO lately content zake kuna venye fan base ilipungua ni kwa sababu kuna venye alianza kuspecify content zake kwa Kikamba. Unaona? So mimi kama mi sielewi Kikamba. So nikienda kuwatch hivi content yake napata anaongea lugha nyingine. So hiyo ndio ilifanya fan base yake ikapungua kiasi, but he's a good guy. Ametu entertain sana mtu yangu. Unaona, Hullabaloo ametu entertain na kina Baby D na kina ule mwingine sijui anaitwaga nani. Ule anaongea kama mkisi fulani hivi. Ule alikuwa anaishi na Makokha at some point. Kwa hiyo Hullabaloo. Ni watu wametubamba deadly. So Kenyans waendelee hivyo hivyo kustand na SAMMY KIOKO until justice ipatikane mtu yangu. Adios. Kwa sababu kwanza unajua makaunti apart from hizi za watu, county huwa zinasafisha do ya.
Citizens hizo za tax. Unaona? Si kaunti zote huwa zinafanya kazi. Kuna makaunti hazijaendelea, hakunanga kazi inafanyika huko, kama Busia mtu yangu. Unaona? Do ziko lakini hakunaga kazi, hakunaga shughuli na inapigwa huko. So nini kama tax hizo zenye ni lazima tu government ifanye, huwa inapita na hizo ganji. Tena hii ya mwingine inapita nayo, na niko sure imepita na wase wengi. Ni venye sasa huu ni msee ako na fan base. Unajua watu wanaga platform ya kubonga, so kesi zingine wanapatanga zinakuja zinakuja zinakunywa maji. Lakini sasa this time round wameguza Sammy Kioko, mtu ako na mafans chini ya waba. Ni venye anaga ma clout makiki, lakini ni msee mwingine mngori. In fact hata akianza alikuwaga juu ya Tom Daktari. Hapo katikati katikati ndo Tom Daktari amekuja akafocus akamshinda. But akianza alikuwa juu ya Tom Daktari wakipiganga zile manini maskit za mashule mtu yangu. Ai, huyu ni great man msee. Sasa hatuwezi kubali na nini ateseke, tutabonga tutabonga tutabonga. Jana kwa show, si jana, ile day kwa show ya Obinna. In fact ni jana. Wakenya wamejitolea wakaraise 221K mtu yangu. Unaona hiyo support. So bado kuattack hizo ma social media hizo mpaka kijana apewe do. Adios.